I'm Genius King, mfalme wa dawa Tanzania nzima na dunia. Ebane, leo ninakuja kushare na nyie, ninakuja kuwasaidia usiyejua. Unaweza kuwa unajua lakini hujui, mimi najua kuliko wewe, au mimi sijui, kuna vitu unavijua. Hii nitawapa siri kwa faida yenu, kwa sababu mimi tayari ninajua toka muda. I'm Genius King of Dawa in Tanzania. Sasa mimi nilikuwa nataka nikupe siri moja. Kuanzia leo, wewe unaijijua, una pressure, una malazi ya kushtuka. Hata kama una malazi, hiyo simu ulionayo ambayo unaniangalia mimi kupitia hiyo simu, jitahidi kuanzia leo hiyo simu iweke silence. Usisubutu, usikubali mlio. Kwa nini naongea hivyo? Ninawapa siri. Hii milio ya simu inawafanya muwe na pressure. Hii milio ya simu inawasababishia mambo mengi sana. Lakini kwa sababu dunia tulionayo ni dunia ya kibiashara. Kama unakumbuka, kuna tajiri mmoja alishawahi kusema lazima ukitaka kutengeneza biashara lazima kuna watu wafe, na wanatamani hii dunia wafe, vije vizazi, yani upotee. Jichukulie, zamani watu walikuwa wanaishi muda mrefu kidogo, lakini leo angalia, vijana wengi hawafiki miaka 60, 70, tena huko nimeenda mbali. Unajua kwa nini? Ni kutokana mazingira yaliyotengenezwa kwa sababu ya hii dunia, biashara zao zinafanya kuwa tatizo kwa binadamu wenzao. Mimi leo ninakupa hii siri, ichukue. Usipende kuweka mlio kwenye simu yako. Simu yako weka silence basi. Ni bora uchelewe kupokea simu, lakini hii itakusaidia sana na utakuja kunishukuru. Milio ya simu inaua binadamu. Ukitaka kujua hiyo siri, siku nyingine nitafundisha. Kitu cha pili nakusaidia tena, wewe ambaye unajijua mwili wako kuna vitu vinatembea. Sikiliza hii. Wewe unajijua mwilini mwako kuna vitu vinatembea. Hii utakuja kunishukuru katika maisha yako, na ukifanya, niko hapa katika ofisi yangu, utakuja kunishukuru. Kawaida yangu ni kugawa nilichobarikiwa kuwasaidia na wenzangu. Hii fanya mwenyewe. Naomba tuelewane. Kuna miti inakuwa iko polini, hata nyumbani kwako huwa inaota kama nyuzi nyuzi, yani kwenye ile miti kuna kama nyuzi nyuzi au kuna kamba kamba huwa zinaenda kuotea kama kufunika ule mti. Mara nyingi wanatumia wajawazito kujifungulia. Sasa chukua ile, chukua na pilipili kichaa, ziponde ponde. Pilipili kichaa nadhani zinajulikana. Ziponde ponde, weka na kitunguu swaumu pamoja na mbegu ya parachichi kidogo. Wewe mwenye vitu vinatembea katika mwili, niko hapa, fanya, utakuja kunishukuru. Utapofanya, tumia ndani ya siku 7, chemsha, kunywa ya vuguvugu asubuhi kabla hujala kitu chochote. Blaza, utapona. Mimi sinaga dawa za kusema afadhali, unapona. Nishasema siri ya hii dunia ni wanyama na miti, shida viongei. Unajuaje? Lazima uwe umebarikiwa, uwe kwenu kuna vitu ambavyo vinakusapoti ujue siri hizi ambazo ni mambo ya ukoo. Kwa hiyo wewe utaniuliza mimi najuaje? Mimi ninajua kuliko unavyojua, ninaona kuliko wewe unavyoona. Kwa maana watu wenye akili timamu nikiongea hivi mnaelewa. Kwa hiyo tusaidiane. Kwa hivyo leo nimewasaidia. Milio ya simu ndugu yangu inakuharibu, milio ile pirr, pirr, inakuharibu. Na wewe vitu vinatembea, fanya dawa nilivyokuambia, itakusaidia. Nimependa ni share na nyinyi, nanyi msaidike. Sawa? Hii itawasaidia wote. Lakini pia watu wanao vitu kutembea, kuna aina mbili, kuna maradhi na majini. Sasa mimi ninazungumzia mwenye maradhi, mwenye majini nitakuja kuzungumza siku nyingine.